Karibu katika chaneli ya Fahari TV. Kwa wakati huu nitakuelezea faida za juisi ya maganda ya nanasi na jinsi ya kuiandaa kama tiba. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Nanasi ni tunda lenye ladha nzuri. Mbali na kutumika kama tunda ama juisi yake kutumika kama kinywaji, tunda la nanasi lina faida mbalimbali kwa afya ya mwanadamu. Baadhi ya faida hizo ni pamoja na utajiri wa vitamini na madini. Nanasi ina vitamini A, B na C. Pia ina madini ya chuma, calcium, kopa na phosphorus ambayo yote ni muhimu sana katika afya ya mwanadamu. Tunda hili husaidia kutengeneza damu. Nanasi husaidia kuimarisha mifupa, meno, neva na misuli, yani muscles. Tunda la nanasi hutibu matatizo ya tumbo, hutibu matatizo ya bandama, hutibu matatizo ya ini, husaidia kusafisha utumbo mwembamba, husaidia kutibu homa, husaidia kutibu vidonda mdomoni, husaidia kutibu magonjwa ya koo, husaidia kutibu tatizo la kupoteza kumbukumbu, husaidia kutibu maradhi ya akili kukosa moli, yani low spirit, husaidia kutibu kikohozi, husaidia kutibu tatizo la kutetemeka, husaidia kutibu tatizo la woga, yani accent, huondoa shida ya kufunga choo, husaidia katika kutibu tatizo la upungufu wa damu, hutibu tatizo la baridi yabisi. Pia tunda hili huwasaidia akina mama wanaonyonyesha, yani uhaba wa maziwa. Jinsi ya kutengeneza juisi itokanayo na maganda ya nanasi. 1. Lisafishe nanasi kwa maji safi. 2. Chonga nanasi lako vizuri kama unavyochonga nanasi la kukata vipande vya matunda, ila wakati huu uhifadhi maganda yake kwenye chombo safi kama vile sinia. 3. Yaweke maganda ya nanasi kwenye sufuria ya kuchemshia. 4. Tia maji ya kutosha kufunika maganda ya nanasi. 5. Injika sufuria au chungu jikoni katika moto wa wastani ili ipate moto na kukaribia kuchemka. 6. Punde tu yatakapokuwa yamepata joto la kutosha na kukaribia kuchemka, epua sufuria au chungu toka jikoni. 7. Hata chombo hicho kilivyo na kifunike vizuri kiendelee kupoa. Unaweza kuacha hata kwa saa 12 hadi 24 kulingana na hali ya hewa. 8. Chukua chombo na mimina kwa kuchuja ili kutenganisha juisi na maganda. 9. Gawa juisi kama kinywaji, pia waweza kuhifadhi kwenye friji. Na mwisho unaweza kuongeza sukari, asali au iliki ili kuongeza ladha.